Taratibu zote kabla ya kufungisha ndoa, awe kajiridhisha, aweze kujua wale anaoozesha wana vigezo. Yote haya ni kuepusha ile migogoro kama huu mgogoro ambao umejitokeza. Lakini chengine niendelee kuambia jamii, tuiache hii tabia ya kuwaozesha watoto wadogo waume. Tuiache hii tabia ya ndoa za umri mdogo. Watoto tunawanyima haki zao. Watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo niwaombe sana jamii, kama mkuu wa wilaya ya Micheweni, mimi hichi kitendo cha kuozeshana kwa kweli kimenichukiza na nakipinga, si kwenu nyi tu, lakini kwa jamii yote. Kwa hiyo niwaombe na niwashauri, twende tukae walimu sasa kwa wengine, kuweza kuielimisha jamii kuachana na ndoa za umri mdogo kama hii tulizoifanya, kwa sababu tunapofanya ndoa za umri mdogo watoto wetu tunawaondolea malengo yao. Kama tunavyoona, anaweza kaolewa siku mbili akaachwa, mzigo ukarudi kwako kwa mwanafamilia, lakini pia kwa familia, lakini pia mtoto yule akajikuta yeye kama aliye, kwa sababu si hiari yake yule.
Kama zuzu.
Ni mtoto ambaye bado akili yake haijawa tayari, hajaweza kuhimili. Abebe ujauzito leo, anaweza kuzaa yule? Ni shida. Kwa hiyo tuendelee kuambiana kwamba vitendo hivi kwenye jamii yetu tujitahidi visitokee kabisa. Na sisi tukitoka hapa leo twende tukae walimu na wengine. Lakini hata hivyo Wizara ya Elimu na wao wachukue hatua kwa hili jambo ambalo limetokezea.
Kuomba utusamehe ili halitajirudia tena.
Sasa tuomba samahani, samahani yoyote atukubalia.
Lakini na huyo mushamvunjia malengo yake.
Malengo ni sawa, lakini twakuomba utusamehe kama mama yetu mzazi.
Mushamvunjia malengo yake, wataka fanyaje kama we ni baba wa mtoto wa kiume?
Uamuzi utakaotoka tutakaotumia huyo kama kurudi skuli atarudi bado yake mtoto na atakwenda skuli atasoma.
Mushamvunjia malengo yake. Atarudi.
Siku hizi sheria haitaki kurudi akiwa ni mke wa mtu kwa elimu ya lazima.
Kwa kusoma kiapo huyo kasoma mtoto kiambiwa kwenda skuli takirudi mama kitandani
Ndiyo.
Ingekuwa kwa mfano kanjifungua tu kisha akarudi.
augua, yeye ndiye mmalisa.
Okay.
Ni kuwa kama sheria ya ruhusu basi atarudi shuleni kusoma ili afanye mtihani wa darasa la saba.